Hii leo tunapiga kibingwa. Ninayo timu ya Obunga ambayo bila shaka waliweza kuibuka mabingwa, na tutaanza kwanza na wachezaji waweze kutueleza ilikuwa kuwaje kiasi cha kuona kwamba wanaibuka mabingwa na wanajihisi vipi bwana. Na baada ya hapa kuna mawakala ambao waliweza kufika pale Kisumu na kuweza kujionea wanavyosakata soka lao, wameweza kuwazungumzisha kuweza kujiunga na vilabu kadhaa humu nchini na hata kimataifa. Naye Collins Omondi ambaye anapiga hasa nafasi ya kule nyuma kama beki wa pale kulia, na Armstrong Omondi ambaye aliweza kutawazwa kama MVP, namzungumzia mchezaji wa thamani, aling'aa zaidi, nyota yake iliweza kufunguliwa na mbele ya umma, mashabiki zaidi ya 10,000 uga wa Kenyatta wakaweza kumpigia kura na kusema kwamba huyu anafaa zaidi. Karibu kwenye Zilizala Viwanjani. Tuanze nawe bwana Collins, unajihisi vipi?
Kwanza kwa majina naitwa Collins Omondi na niko na furaha sana kwani leo nimejitokeza mbele ya televisheni. Naye mimi kama mchezaji wa Obunga FC niko na furaha tele sana na tunataka kumshukuru Mola kwani kwa ametufika mahali ambapo hatukuwa tunaweza kufika. Naye pia tunataka kupigia mashabiki shukran kwani mashabiki walijitokeza, unapata mashabiki waliacha makazi zao naye wakakuja kutushabikia kule uwanjani.
Walijitokeza zaidi.
Naye hayo tu kwa.
Karibu bwana, alafu jizungumzishe hapa, tuzuie yote, usiogope. Armstrong bwana, nafasi ya kutawazwa kama MVP hii ni kubwa zaidi. Wewe sasa ni viwango vya kina Messi, Cristiano Ronaldo, asikudanganye mtu. Ilikuwaje?
Asante kwa fursa hii ulionipa kuongea mbele ya televisheni hasa ya KTN News. Nahisi vizuri kwa kuwa nilikuwa mchezaji bora katika mashindano ya Chapa Dimba. Kwanza namshukuru Mola kwa umbali aliotufikisha kama Obunga FC na kutuwezesha kushinda mashindano hayo.
Mara ya kwanza kushiriki kwako pakubwa, unahisi kipi ambacho kiliwawezesha kuweza kuibuka mabingwa kama wewe beki? Manake kule nyuma nyinyi ndio mnajenga lile kuta vizuri.
So mi kitu naweza sema ilituwezesha tukaibuka kuwa washindi ni kuwa tu before tuende kwa game tulikuwa tunakuwa na meeting sisi kama wachezaji wenzetu, naye tulikuwa tunaweka mentality moja ti kabla hiyo game ianze lazima tu win hiyo mechi, na hiyo ndio ilikuwa mentality yetu kama wachezaji. Naye pia upande wa technical bench huku kwa technical bench, technical bench ilikuwa inatuhimiza kwani tusiogope. Naye pia nidhamu pia tulikuwa tunaweka mbele, alafu tukiongezea Mungu kwanza. Hayo tu.
Kuweza kutoa ushindi. Armstrong, hii inamaanisha kwamba ulikuwa unapata mipira ya moja kwa moja, ball supply ilikuwa nzuri kiasi kuona kwamba wewe kama namba 10 unaweza kufunga yale mabao na kutajwa kama mchezaji bora. Kwako kiufundi ulikuwaje? Ulitumia mbinu ipi kuweza kuwabwaga wengine na wewe kuwa mojawapo ya wale wazuri zaidi?
Naam. Mbinu niliyotumia mimi kama mchezaji binafsi ilikuwa nilipopewa mpira nilikuwa nakaa na hiyo mpira, sikuwa na haraka wa kupeana.
Umetulia.
Nilikuwa nimetulia na kuchukua muda uliotosha na hatimaye kufanya kutumia mpira inavyofaa, kupiga pasi ama kufunga.
Unajua ni mashindano makubwa zaidi. Kwa haya mashindano yote, ni timu gani ambayo unahisi kwamba pakubwa wewe kivyako Collins iliwasumbua zaidi?
Kwangu mimi naweza sema timu ambayo ilitusumbua ilikuwa Bandari. Juu unapata most walikuwa na wachezaji wengine wamekomaa, wengine wanacheza ligi ya juu, na unapata sisi tu ni wale vijana wa ghetto. Saa zingine sisi tunacheza tu mpira ya shule na saa zingine mpira ya utani. Sasa unapata saa zingine hatupati hiyo fursa ya kucheza mpira juu. Lakini sisi kama wachezaji, sisi binafsi Tulijiamini naye tukasema hii kitu vile imeletwa nyumbani huku kwetu lazima ibaki, haiwezi enda kwingine. Ndio.
Anasema kwamba walikuwa tayari mlikuwa mmejiamini na mnataka isalie nyumbani. Haukuhisi kwamba ulikuwa na pressure, shinikizo kutoka kwa mashabiki ambao walikuwa pale, na ulistahimili vipi?
Pressure tulikuwa nayo, lakini sisi kama wachezaji tulistahimili pressure hiyo kwa kujiambia kwamba tunaenda kwa mechi moja kwa muda.
Mechi moja baada ya nyingine. Nianze tu, unajua pale kuna lazima mawakala wako pale, maajenti tofauti, wawakilishi wa vilabu wako pale wanawatizama. Pengine wewe venye ulikuwa unacheza, ulikuwa unaazimia kuona kwamba baada ya hapa sasa michezo hii unataka kuchezea klabu gani bwana?
Mi naye nilikuwa naomba baada ya Chapa Dimba, mi nilikuwa natamani niende nicheze Ulinzi Stars. Juu nilikuwa nataka personally, nilikuwa nataka nikuwe soja na at a time pia nacheza mpira. Sasa juu unapata saa zingine sisi tunataka kwa ghetto na labda background haiko sawa. So tulikuwa tunataka tuinue background, tuangalie vile nyuma iko, alafu tuinue.
Ulinzi Stars unamfuatilia nani? Maanake kuna wachezaji wengi, wazungumzie Masuta, Masita, Masuta ni nani?
Ulinzi Stars mtu alikuwa ananifurahisha ni Byron Odiaga yenye saizi achezi, lakini bado anashiriki nao, lakini yeye ndio wao unifurahisha juu anacheza nambari ambaye mimi hupiga. Ndio.
Upande wako nani ambaye hasa anakupa motisha zaidi ukimalizana sasa haya mashindano yameisha, unataka ukuwe kama yeye ama uchezee klabu gani?
Mimi ningependa kuchezea timu ya Gor Mahia.
Gini Waseka.
Mchezaji anayefurahisha hapo ni Austin Odhiambo.
Alifunga juzi, ulifurahia.
Nilifurahia.
Sasa unacheza, unataka uchezee FC Leopards na Gor Mahia.
Gor Mahia.
Sijasikia mkitaja timu ya taifa bwana.
Timu ya taifa.
Sijasikia timu ya taifa, uzi mnaovalia wa taifa. Tuzungumzie mashindano haya ya Chapa Dimba. Kwako binafsi yamekusaidiaje wakfu mkubwa wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom?
Kwangu binafsi imenisaidia kwani unapata after tulikuwa tushashiriki katika mchezo huu na tumekuwa washindi, unapata saa zingine tulikuwa tunapewa simu na hata credit. So unapata saa zingine simu ulikuwa unaenda unasaidia nayo mama huko nyumbani juu labda mama hakuwa anajiweza. Alafu hiyo credit yenye pia umepata unaona vile unagawia wazazi wako. Hayo tu.
Kwako binafsi, manake baada ya kutoa ushindi milioni 1 kidogo mfukoni ziliingia, najua tabasamu, supu pale, mnofu. Vipi bwana, ili kuchangamsha vipi?
Kenye Safaricom ilinifurahisha nayo kuleta mashindano haya
Sauti kidogo.
ni kama ulivyosema, fedha, na kama mwenzangu aliyosema imeimarisha teknolojia hapo nyumbani kwa kwamba tulipewa simu na tumeweza kusaidia wenzetu hapo nyumbani.
Unajua hakuna chochote kisichokuwa na dosari. Changamoto kubwa ambayo mnapitia kama chipukizi, manake nyinyi ndio ambao mtakuwa mnapeperusha bendera ya Kenya siku za usoni. Changamoto ambazo mnapitia sasa hivi ni gani?
Changamoto ambazo tunapitia sasa hivi ni kuwa unapata saa zingine equipment za kutosha ndio hatuwezi pata sasa. Kama club ya Obunga FC unapata hatuna ma well wishers. So unapata saa zingine balls, unapata saa zingine hata CEO lazima chip in, aingie mfukoni mwake, yeye ndiye atununulie hata kama mipira tatu hivi. Lakini sasa tulikuwa tunaomba tu saa hizi kwa Obunga FC kwanza hii Chapa Dimba imetupia platform nyingine poa. So tulikuwa tunaomba tu hata kama mtu anaweza chip in hata tulete hata ka balls 10 hivi isaidie, juu kuna wadogo wetu wenye pia wanatufuata. Juu utapata after tushatoka hapo maybe wao ndio watachip in pale tumeacha hapo.
Armstrong, kwa upande wako?
Kwa upande wangu shida ni hiyo hiyo ya kukosa bidhaa za kutumia katika mchezo wa football. Na
Napata boots kidogo zinaleta shida na vitu vya kutumia mazoezini.
naam.
Unajua kuna yule ambaye anajiuliza nyumbani, ndio mmeweza kufanya vizuri uwanjani, je, pale darasani bwana vipi? Upo shule gani bwana Collins?
Mi saizi nasoma Ngere High School na niko kidato cha 4, naenda kumalizia. Naye kidato pia nasema, umejua slogan yetu sisi kama Obunga FC ni education sports. So hata pia ukicheza mpira lazima pia ubalance na masomo kiasi. So mi unapata saa zingine natafuta tu time yangu kiasi kiasi. Hata kama ni games time ndio naenda nacheza mpira. Ikifika tena wakati wa darasa tena na concentrate na darasa. So nimejua tu vile nazibalance. Ndio.
Na alafu unakuwa sawa. Upande wako Armstrong?
Mi nasoma Alliance High School. Na kwa kawaida huko hakuna mchezo. Mpira hatuna wakati wa kucheza mpira. Ni vitabu tu.
Wakati wa mpira ni mpira, wakati wa vitabu tuzame vitabuni. Haya, kauli ya mwisho ambayo mngetaka kuambia wale ambao wanawaenzi pale nyumbani, wa Kenya waliotizama kupitia KTN News katika Chapa Dimba, waliofika Uga Kenyatta, mtawaambiaje? Tukianza nawe Collins.
So mi kwa watu wananiona sahii, nataka kupiga shukran kwanza juu mahali tumefika, hatukujua tunaweza fika mahali kaa hapa, juu hii ndio ilikuwa Chapa Dimba yetu ya kwanza kupiga, naye hatukujua tunaweza ibuka ushindi kuanzia county level mpaka mahali tumefika sasa hivi. Naye tunampigia tu Mola shukran. Naye alafu pia nikiongezea nidhamu pia, umejua ukifanya kitu lazima pia uweke nidhamu mbele. Juu bila nidhamu utapotoka saa zingine.
Bila nidhamu utapotoka. Upande wako Armstrong, nyumbani bwana, wanakutizama na wanakutegemea, mashabiki, familia.
Kwa wale wananitazama, shukrani zangu ziwafikie. Nawashukuru sana kwa support yao. Waendelee tu hivyo hivyo na hatutawafeli.
Hamtawaangusha.
Watuombee tu.
Waombee pakubwa. Ligi Kuu Uingereza, tukimalizia Ligi Kuu Uingereza, tuanze na wewe Armstrong. Unapigia upato timu gani, klabu gani?
Mimi na support timu ya Arsenal.
Mpo juu ya jedwali. Unasema taji mnaenda nalo.
Naenda nalo.
Lakini itabidi mchangamke. Upande wako Collins?
Mi kama mi ni wa Manchester United.
Kiburi.
Kiburi FC.
Shukran zaidi na kila laheri na mzidi bwana kutia fora uwanjani na darasani bwana. Hao wamekuwa wachezaji wa Obunga FC ambao waliweza kuibuka mabingwa kombe la Chapa Dimba finali ambazo ziliweza kuandaliwa kule Kisumu eneo la Nyanza mwezi huu, wakiweza kusepa pale na shilingi zawadi milioni 1. Pascal Langa ambao waliweza kumaliza nafasi ya pili wakiweza kuzawadiwa shilingi 500,000 pakubwa. Nitakuwa nasema pia na upande wa benchi la kifundi, namzungumzia kocha na yule ambaye anashughulikia shughuli zote za klabu hiyo ama timu hiyo ya Obunga. Kongole kwao pakubwa. Lakini tukitoka pale, kabla ya